Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. إلهنا عافنا من جميع بلائك ونجنا من سوء قضائك وهب لنا ما وهبته لأوليائك حتى نلقاك وأنت راض عنا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، هو النبي الأمي الذي علم المتعلمين، وهو النبي اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو النبي المسكين الذي قاد السفينة الحائرة في معترك الأمواج إلى شاطئ الله رب العالمين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، ما أسعدها من لحظات أن نجتمع معكم في هذا المسجد المبارك وفي هذا الوقت المبارك، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته ومستقر رحمته مع عباده الصالحين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika sote tunafahamu kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kairidhia, ndiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafunulia mitume wote tangu Nabii Adam alayhi salam mpaka kufikia kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha kwa mitume wote. Ndio maana katika Qur'an al-Karim utakuta kwamba kuna aya chungu nzima za kuonyesha kwamba mitume wote walikuwa ni katika Uislamu. Huwezi ukakuta kwamba mtume alikuwa ni Myahudi au alikuwa ni Mkristo au alikuwa pengine na dini nyingine, dini za Budha au dini za Ubaniani. Hakuna, isipokuwa mitume wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashusha katika hii ardhi walikuwa ni katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ala lisani nabiyihi Nuhin alayhi salam, anaelezea maneno ambayo kayasema mtume wake Nuh alayhi salam katika suratu Yunus. Anasema wa umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa mimi, yani Nabii Nuh anasema nimeamrishwa mimi niwe miongoni mwa Waislamu. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja kuhusiana na nabii wake Ibrahim alayhi salam katika suratul Baqara, anasema idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu kamwambia Nabii Ibrahim, silimu, nyenyekea kwa Allah. Akasema Nabii Ibrahim, nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Wawaswa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ikisha Nabii Ibrahim akaja akahusia wasia huo huo kwa watoto wake, na pia Nabii Yaqub akaja akahusia watoto wake. Ya baniya, akawaambia enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumud dina, hakika Mwenyezi Mungu ameteua kwenu nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi musije mukafa isipokuwa muwe ni Waislamu. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut, je, nyinyi mulikuwepo wakati Nabii Yaqub alipofikwa na mauti? Idh qala libanihi, wakati alipoambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu dini gani au mtamwabudu Mola gani baada ya kuondoka mimi? Qalu, wakasema na'budu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa wazazi wako Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ilahan wahidan, ambaye ni Mola mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi tunajisalimisha kwa Mola huyo. Kwa hiyo utakuta kwamba mitume wote Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kaashiria na kataja, wakati mwingine anataja kwa uwazi kabisa kwamba walikuwa ni Waislamu. Mpaka nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah anamwambia qul inna salati, sema hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahiyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, la sharika lahu, hana mshirika, wa bidhalika umirtu, na kwa jambo hilo nimeamrishwa, wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa mwanzo katika Uislamu. Kwa hiyo hii dini ya Uislamu ndio dini ambayo anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio dini ambayo kairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana kwa sababu ni dini ya ilahiyun, dini ya kiungu, yani kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ndo ambayo kaiteremsha dini hii, ndiyo maana ikapata nguvu katika ulimwengu, ndiyo maana ikapata kabul, watu wakaikubali katika ulimwengu tangu wakati huo mpaka kufikia kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye kaishi muda mdogo, kaishi miaka 63, lakini umri ambao aliopewa utume alikuwa tayari kashafikia umri wa miaka 40. Baada ya kupewa utume kaishi miaka 23 tu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika kipindi kidogo hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwalingania watu, akawafunza watu aqida, akawafunza watu nani Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafunza watu kumtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kujua tabia njema, kujua maadili mema. Ikisha baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupata jopo dogo tu katika Waislamu akaweza kusimamisha dola nzima ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya miaka 13 Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimamisha dola ya Kiislamu ambayo ilitikisa ulimwengu katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya kwamba walikuwa si kama Waislamu wa sasa hivi. Waislamu wa sasa hivi ni wengi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka duniani, yani maswahaba hawafiki pengine hata 300,000 hawafiki, hata 200,000 pengine hawafiki maswahaba ridwanullahi alayhim, hawafiki. Yani sasa hivi Waislamu wanafika mabilioni, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walikuwa ni wachache. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kujiamini kabisa, anasema kwamba wallahi inna Allaha, wallahi inna hadha al-amra la yablughanna ma balagha al-layl wan-nahar. Angalia yani Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoonyesha maana yake kwamba hii dini ya Uislamu ni dini ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kujiamini kabisa kwamba kwa hakika dini hii ya Uislamu itafika sehemu yoyote ile ambayo inayofikiwa na usiku na mchana, sehemu yoyote ile ambayo inayofikiwa na jua, basi Uislamu utafika katika sehemu hiyo. Wala yatruku baita madarin wala hajarin illa adkhalahu Allah subhanahu wa ta'ala fihi, hakuna nyumba yoyote ile ambayo itajengwa kwa mawe au kwa udongo isipokuwa hii dini itafika katika nyumba hiyo, watu watajua kwamba kuna dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka katika huu ulimwengu alikuwa ana nguvu ya kuweza yeye kuwapelekea wale wafalme wa dunia, anawapelekea barua na anawapa vitisho. Anampelekea yule mfalme wa Rum, anamwambia aslim taslam, silimu utapata usalama. Huyo ni mfalme, yani kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu tayari hizi ni dola ambazo zimepata power katika ulimwengu, zinaongoza ulimwengu. Dola ya Rum, dola ya Kisra, dola ya Furs, ni dola ambazo zilikuwa zina power kubwa sana katika ulimwengu kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume kijana mdogo kabisa anawapelekea barua wafalme wakubwa, anawaambia aslim taslam, slimu upate salama. Fa in aslamta, ikiwa utaslimu, fa inna laka ajraini, utapata ujira mara mbili. Wa illa, na ikiwa hukufanya hivyo, fa inna alayka ithma al-arisiyin, basi ni juu yako dhambi za wale ambao watakaokufuata wote. Madhambi yako yatakuwa juu ya mgongo wako, madhambi yao yatakuwa juu ya mgongo wako. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu hii ni dini ambayo Mwenyezi Mungu kairidhia, ilipata power tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, anaacha dola ya Kiislamu, dola ambayo rayatuha khafaqatun, bendera yake bado inapepea. Watu wote wanajua kwamba tayari kuna Uislamu. Watu wote wanatetemeka wanaposikia kwamba kuna nini? Kuna Uislamu. Abu Bakar radhiyallahu anhu katika khilafa yake anaandika barua, anampelekea mfalme wa Furs, anamwambia ya Kisra, ewe Kisra, aslim taslam, silimu usalimike. Wa illa, ikiwa hujafanya hivyo, la ab'athanna alayka jayshan awwaluhu indaka wa akhiruhu indi, nitakupelekea jeshi ambalo mwanzo wako litakuwa ni kwenye mji wako na mwisho wake litamalizia katika mji wangu. Abu Bakari huyo radhiyallahu anhu. Kisra anachukua barua ile, ambaye ndo mfalme wa Furs, anachukua barua na huku tayari amefikwa na hofu katika nafsi yake, manake anaogopa, vipi mtu kama huyu anajiamini kumpelekea barua yeye na kumpa vitisho kama hivi? Anachukua barua ile anampelekea mfalme wa Swini, mfalme wa China. Anampelekea ile barua kwa ajili kwamba apate msaada kwake yeye. Yule mfalme anamwambia, ya Kisra, ewe Kisra, la qibala li biqaumin, sina nguvu mimi kwa watu ambao lau aradu khal'a aljibali la khala'uha, lau wangetaka kuyang'oa majabali basi wangeweza kuyang'oa. Sasa Uislamu ulifikia kuwa na nguvu kama hivyo. Ukija katika wakati wa Umar radhiallahu anhu utakuta zaidi ya hivyo, kwa sababu Umar yeye ndo katawala muda mrefu na watu walikuwa wanaogopa, maana yake ile batsh, nguvu aliyokuwa nayo Umar bin Khattab radhiallahu anhu, mpaka wakasema yani, ya man yara Umara taksuhu burdatuhu wazaitu udumun lahu walkukhu ma'wahu yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku rumi takhshahu. Ewe ambaye unayemuona Umar, taksuhu burdatuhu, kavaa nguo yake ambayo ni nguo nyonge, yani nguo ndogo, haina thamani. Wazaitu udmun lahu, alikuwa anakula mafuta tu, ndio chakula chake Umar. Hakuwa labda akila pilau au akila keki, anakula vitu vidogo vidogo. Walkukhu ma'wahu, na alikuwa anaishi katika kibanda kidogo. Lakini juu ya hivyo, yahtazu Kisra, Kisra anatetemeka, ala kursiyihi, juu ya kiti chake, farakan, kwa kuogopa, min ba'sihi, nguvu ya Umar. Wa muluku rumi takhshahu, na wafalme wa Rumu wote wanamuogopa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kaisar anampeleka mtu, maanake Kaisar vile alivyokuwa anastaja, alivyokuwa anamsikia Umar na ile nguvu aliyokuwa nayo, akapatwa na mshtuko mkubwa sana, akataka kumjua huyu Umar ni mtu gani. Akaamua ampeleke mtu akamuende Madina, akamuangalia, akamchunguze huyu Umar yuko namna gani, anaishi vipi mtu huyu, ni mfalme yani kama sisi au yuko vipi maana yake. Basi mtu anaenda pale Madina kwa ajili ya kwenda kumtafuta Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anauliza, man maliku hadhihi al-Madina, nani mfalme wa mji huu?
Jamaa wanasema hakuna mfalme katika mji huu. Hakuna mfalme. Hapa kuna mtu wa kawaida tu ndo ambaye anatawala. Nenda hapo mbele utamuona kalala. Basi mtu anaenda anamtafuta Umar bin Khattab, anamuona Umar kalala chini. Anatokwa na jasho. Maana jua kali. Kalala chini ya ardhi. Anatokwa na jasho. Chini ya mti kalala. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anastaajabu, anasema yani mithlu hadha ar-rajul yakunu ala hadhihi al-hal, yani mtu kama huyu ambaye tunamsikia huko na nguvu yote aliyokuwa nayo huyu anakuwa katika hali kama hii. Anashangaa, anasema lakinnaka ya Umar, lakini wewe Umar adalta, umeweza kulala hapo, huna jeshi wala huna polisi ambao wanakulinda kwa sababu wewe umefanya uadilifu. Adalta fa aminta, ukapata amani, fanimta, ndio ukaweza kulala hivyo. Kwa hiyo dola ya Kiislamu imepata yani nguvu wakati ule kwa sababu imani za hawa masahaba ridwanullahi alaihim zilikuwa ni kubwa mno, kwa sababu tarbia ambayo walipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tarbia kubwa mno. Walikuwa ni watu ambao hawakushughulika na maisha ya kidunia. Walikuwa ni watu ambao waliweza kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliweka akhira mbele kuliko dunia. Ndio maana wakawa hawamuogopi mtu yoyote. Ndio maana wakaweza kueneza Uislamu. Ndio maana wakapambana na maadui wakubwa kwa sababu ya ile imani ambayo waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Sasa hivi katika Uislamu tunakuta kwamba Waislamu ni wengi, lakini hakuna nguvu ya Uislamu. Hakuna haiba ya Uislamu. Uislamu hauna hadhi yoyote katika ulimwengu. Waislamu ni wengi, lakini ni kama povu la bahari. Nguvu ambayo haina faida yoyote. Sasa hivi ukienda katika dola zote ambazo zinazingatiwa kama ni dola za Kiislamu, utakuta kwamba zimetawaliwa na nani? Na makafiri. Wapo chini ya himaya ya makafiri. Hawafanyi wala hawaachi kitu isipokuwa baada ya kutoka amri kwa watu wa juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna udhaifu, kuna hawan. Yaani Uislamu ufikwa na udhalilifu, unyonge. Uislamu umekosa haiba, umekosa nguvu. Na sababu kubwa katika sababu ambazo zilizopelekea sisi Waislamu kukosa nguvu ni kukosekana umoja wa Kiislamu. Kukosekana umoja wa Kiislamu. Waislamu tunaishi katika madhehebu tofauti, na kila mmoja anajiona kwamba yeye yuko sawab, yani yuko katika haki zaidi kuliko mwingine. Anajiona kwamba yuko sawa zaidi kuliko wengine. Muislamu anaona kwamba lazima watu wote wafuate kile ambacho anachokiona yeye. Hii ni sababu moja kubwa iliyopelekea Waislamu kupata alhawan, kupata unyonge katika ulimwengu, ni kukosekana umoja wa Kiislamu. Kwa nini umoja wa Kiislamu ukakosekana? Kuna sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu hizo ni kwa sababu kuna al-asabiyatul madhhabiyya, kuna kasumba za kimadhehebu, kuna kasumba za kimadhehebu, kwamba kila mmoja katika madhehebu za Kiislamu anajiona kwamba yuko sawa, hapana tatizo. Maana hapa tunazungumzia kwamba masala ya taasub, yani mtu kuwa na kasumba, maana yake ni kwamba ukawataka kwamba watu wote wakufuate wewe, na ikiwa mtu haja kufuata wewe, maana yake unaanza kumuitakidi vibaya katika nafsi yako. Unamuona pengine yule ni kafiri, unamuona kwamba yule ni mtu wa bid'a, ni mtu wa khurafat, ni mtu ambaye kapotea, pengine wanapita wala humsalimii, pengine anakusalimia lakini humuitikii, kwa sababu unamuona kwamba si ndugu yako. Kwa nini? Kwa sababu hayupo katika madhehebu yako.
Sasa huu ni mushkila mkubwa sana ambao umeenea katika jamii za Kiislamu. Kuna baadhi ya makundi ya Kiislamu yako katika namna kama hiyo, wanaona kwamba wao ndio wapo katika haki na wengine wote wapo katika batil, na kwamba dunia nzima ni lazima wawafuate wao. Huu ni mushkila mkubwa sana. Wanatakiwa watu wafahamu nini maana ya ikhtilaf, nini maana ya kutofautiana. Na je, al-ikhtilafu huwa alladhi yuaddi ila tafarruq au ila tafarruqi sufufi almuslimin? Je, watu kutofautiana kirai, ikawa huyu ana madhehebu hii na huyu ana madhehebu nyingine, je, jambo hili ndio sababu ya kupelekea kwamba watu wachukiane, wapigane, wakufurishane, waitane majina ambayo hayakubaliki katika Uislamu? Sio sahihi. Limadha? Lianna al-ikhtilafa amrun daruriyun, kwa sababu ikhtilafu ni jambo la lazima. Ikhtilafu ni jambo la lazima, lazima ipatikane ikhtilafu, ni lazima iwe kuna utofauti katika kufahamu, iwe kuna tofauti katika rai. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaumba katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu kauumba ulimwengu upo katika tofauti. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Mwenyezi Mungu kauumba ulimwengu upo katika tabia ya kutofautiana. Hata wanadamu wanatofautiana. Kuna wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wengine weupe, wengine weusi, wengine wekundu. Yaani kuna namna tofauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaumba viumbe. Lakini pia hata akili ya mwanadamu haikubali kwamba eti watu wote wawe katika rai moja. Haiwezekani. Kwa sababu akili zinatofautiana pia. Ndio maana mnapokusanyika katika vikao utaona kwamba kuna rai tofauti. Huyu atasema rai hii na yule mwingine atasema rai nyingine, kwa sababu zile akili zilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni lazima zitofautiane. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, ni lazima yani jambo hili tulifahamu, kwa sababu ni jambo ambalo yani linaweza likaleta taathira kubwa sana katika jamii ikiwa mtu hafahamu jambo kama hili. Yani ikiwa mtu anafuata rai fulani, hapana tatizo kufuata, lakini usiwaone wengine kwamba ndio makafiri, madamu wao wanafuata madhehebu ya Kiislamu ambayo imejengeka katika misingi ya Kiislamu, basi haifai ukamfanya yule mwingine kwamba ni kafiri au ukamfanya kwamba ni mtu wa bid'a katika masala ambazo zinakubali nini? Ikhtilafu. Ndio maana baadhi ya maulama wakasema kwamba hata malaika ambao ni maasumini, ambao Mwenyezi Mungu kawahifadhi kutokana na madhambi, hata malaika nao pia wametofautiana. Yaani ukiachia wanadamu kutofautiana, hata malaika ambao Mwenyezi Mungu kawakinga kutokana na madhambi nao pia wametofautiana. Katika hadithi ambayo yani maulama wametofautiana yani katika usahihi wake, lakini baadhi ya maulama wamesema kwamba ni sahihi na wakatoa dalili ya kuonyesha kwamba hata malaika nao pia wanatofautiana. Hadithi ya mtu ambaye aliua watu 99. Kuna mtu mmoja katika Bani Israel aliua watu 99. Baada ya kuua watu 99, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha, akataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu, akataka kurejea. Akauliza watu, dulluni ala rahibi, nionyesheni mtu ambaye anafanya ibada sana, nataka nikakae naye nimuelezee mushkila wangu ili apate kunipa ufumbuzi. Akaonyeshwa mtu ambaye anaabudu sana, akaenda kwa yule mtu akamuuliza, kuna mtu mmoja kaua watu 99, hal lahu min taubatin, Je, mtu huyu akitubia kwa Mwenyezi Mungu itakubalika toba yake? Yule rahibu akamwambia laisa lahu tauba, hana toba, hana toba. Kwa nini? Kwa sababu kafanya dhambi kubwa, kaua watu 99, hana toba mtu huyo. Basi yule bwana akamuua yule yani rahib yule ambaye anaabudu sana, yani mtawa, wanasema kwa Kiswahili mtawa, mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu sana. Akamuua, fakammala bihi almi'ata, akakamilisha watu 100. Kwa hiyo ikawa akashaua watu 100. Mtu huyu akauliza tena, nionyesheni kwa mtu ambaye nataka nikampe mushkila wangu ili nipate ufumbuzi kwake yeye. Fadulla ala alimin, akaonyeshwa kwa mtu ambaye ni mwanachuoni, akaonyeshwa kwa mtu ambaye ni mwanachuoni, mtu ambaye kasoma. Akaenda kwa yule mtu akamuelezea mushkila wake, akamwambia kwamba kuna mtu ambaye kaua watu 100, hal lahu min taubatin, je, mtu huyo ana toba? Basi yule mwanachuoni akamwambia naam, yeye ana toba. Wama yahulu, yani wama yahulu bainahu wa baina tauba, nini ambacho kitaziba au kitazuia baina yake na baina ya kutubiwa au kusamehewa madhambi yake? Madamu utatubia kwa Mwenyezi Mungu, hata kama utafanya dhambi gani, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini akamwambia utoke katika ardhi uliyokuwepo, fa innaha ardhu su'in, kwa sababu ni ardhi ya maasi, ni ardhi ya uovu. Wadhhab ila ardhin, uende katika ardhi ambayo fihi au fiha aqwamun, ndani yake kuna watu yaabuduna Allah wala yushrikuna bihi shay'an, wanamwabudu Mwenyezi Mungu wala hawamshirikishi na chochote. Kwa hiyo hapa yani kuna faida nyingi katika hadithi, lakini faida ambayo nataka kuitoa hapa ni kwamba yule bwana akatoka katika ile sehemu ambayo anayoishi, akenda katika ule mji ambao alioelekezwa na yule mwanachuoni. Wakati anakwenda katikati ya njia akafa, akafariki yule mtu, kabla ya kufika kwa wale watu, kabla ya kuswali hata swala moja, kabla ya kufunga hata funga moja, kabla ya kutoa zaka hata mara moja, akafa njiani. Fakhtasamat malaikatu rahmati wa malaikatu aladhab. Sasa wale malaika ambao Mwenyezi Mungu huwateremsha kwa ajili ya kuja kumchukua yule mtu na kumweka katika makazi mema au katika makazi maovu, wakatofautiana. Malaika wa rehma na malaika wa adhabu wakatofautiana. Kwa hiyo hapa kuna nini? Kuna tofauti imetokezea baina ya malaika wenyewe kwa wenyewe, wametofautiana. Malaika wa rehma wakasema huyu ni mtu wetu huyu. Limadha? Liannahu yani kharaja taiban ila Allah, kwa sababu yeye katoka kwa tayari kashatubia kwa nani? Kwa Allah. Na wale malaika wa adhabu wakasema huyu ni mtu wetu, liannahu lam ya'mal khairan qattu, kwa sababu yeye hajawahi kufanya khairi hata moja. Hadithi hii ni ndefu, lakini hapa tunapata kwamba malaika nao pia wametofautiana. Kwa hiyo ikiwa malaika wametofautiana, kwa nini wanadamu wasitofautiane? Na wakati wanadamu ndio ambao ni muarraduna bil khata, wanafikwa na makosa. Kila mwanadamu ana makosa, anakosea mwanadamu. Kwa hiyo inawezekana mtu saa nyingine akafikiria fikra iliyokuwa ya sawa, na inawezekana akafikiria fikra iliyokuwa ya makosa. Kwa hiyo kutofautiana kuko. Inawezekana ikawa mmoja katika wale ambao waliofuata ile rai ambayo ina ikhtilafu, ikawa mmoja kasibu na ikawa mwingine kakosea, kwa sababu ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaumba wanadamu. Lakini hawa malaika hawakosei, hawafanyi maasi, pia na wao wametofautiana katika kadhia kama hii. Lakini ndugu zangu Waislamu, hata tukiangalia katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuta nao pia walitofautiana. Mitume wa Mwenyezi Mungu wametofautiana. Mitume wa Mwenyezi Mungu wametofautiana. Nabii Daudi alayhi salam na Nabii Suleiman alayhi salam.
Wanatofautiana katika rai ya kadhia ya mtu ambaye anakuja, kwa sababu Nabii Daudi alikuwa ni kadhi, yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mfalme na pia alikuwa ni kama kadhi. Anakaa katika majlis, wanakuja watu mbalimbali kwa ajili ya kuwahukumu. Akaja mtu mmoja kwa Nabii Daudi alayhi salam, akamshtakia kwamba kuna wanyama wa mtu fulani wameingia katika shamba lake na wameala mazao yake yote, nifanye kitu gani? Daudi akamwambia, Daudi alayhi salam akamwambia, hukumu yake ni kwamba wewe uchukue wale wanyama ufaidike nao mpaka kipindi fulani, utawarejesha wale wanyama. Akamwambia hivyo, yani afaidike nao, apate maziwa, apate manyoya wale wanyama, afaidike maana yake na ule mnyama mpaka ikishafika kipindi kwamba tayari yeye maana yake kashalipiza ile gharama au ile hasara ambayo kaipata kule, basi atawarejesha wale wanyama. Suleiman alayhi salam alikuwa bado hajawa maana yake ni kiongozi, lakini alipomsikia baba yake kahukumu vile, Suleiman ni mtoto wa Nabii Daudi alayhi salam, alipomsikia kwamba baba yake kahukumu vile, akamwambia, ewe baba yangu, mimi naona rai nyingine tofauti na rai yako. Rai gani? Akamwambia, mimi ninavyoona kwamba lile shamba lile mpe huyu mtu mwenye wanyama ambao wameliharibu lile shamba, ikisha aanze kulilima, kulitengeneza mpaka lirejee kama lilivyokuwa mwanzo, na hawa wanyama achukue yule mtu mwenye shamba afaidiki nao mpaka lile shamba likishastawi, likisharejea kama lilivyokuwa, ndio atawarejesha wale wanyama. Nabii Suleimani yeye kaona hivyo. Mwenyezi Mungu anasema, wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin. Wa Dauda wa Sulaiman, na umkumbuke Daudi na Sulaiman, idh nafashat fihi ghanamul qaumi, wakati idh yahkumani fil harthi, wakati walipokuwa wanahukumu katika konde, idh nafashat fihi ghanamul qaumi, konde ambalo lilikuja kuliwa au kuharibiwa na wale mbuzi wa watu fulani. Wa kunna lihukmihim shahidin, na sisi tulikuwa tunashuhudia katika hukumu yao. Fafahamnaha Suleiman, lakini Suleimani ndo ambaye tulimfahamisha akajua kwamba, yani akaijua ile haki ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu ile. Ikawa Nabii Suleimani ambaye bado ni mtoto akapatia katika ile rai kuliko baba yake na Daud alayhi salam ambaye ndo alikuwa ni baba. Kwa hiyo hata hapa utaona kwamba hata mitume wa Mwenyezi Mungu pia wametofautiana. Lakini pia tukiangalia hata maswahaba ridwanullahi alayhim, nao walitofautiana katika masail mbalimbali, walitofautiana katika rai mbalimbali tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba wanatofautiana mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka, bado maswahaba wanaendelea kutofautiana. Hata ukisoma baadhi ya vitabu, yani utakuta kwamba ikhtilafu iliyotokezea baina ya maswahaba inawezekana ikawa ni kubwa zaidi kuliko ikhtilafu ya wale ambao waliokuja baada yao. Lakini ikhtilafu gani? Ikhtilafu ar-ra'i, kutofautiana katika miono, katika fikra tu, sio kupigana, sio kugombana. Walitofautiana maswahaba ridwanullahi alayhim. Mfano Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas ambaye ni hibrul umma, ni wino wa umma wa Kiislamu, ni mwanachuoni mkubwa katika umma wa Kiislamu. Alitofautiana na mmoja katika maswahaba anaitwa Zaid bin Thabit radiyallahu anhu. Zaid bin Thabit alikuwa ni katika Ansar. Alitofautiana na Ibn Abbas radiyallahu anhu katika baadhi ya masaili za mirathi. Yani katika fiqh kuna somo linaitwa mirathi, yani namna ya kumrithisha mtu ambaye aliyefiliwa na jamaa yake. Sasa kulikuwa kuna baadhi ya masaili ambazo kuna tofauti baina ya maswahaba.
Na katika maswahaba ambao walikuwa ni mabingwa katika ilmu hii, mmoja ni Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit alikuwa ni mtu ambaye kabobea sana katika ilmu ya mirathi. Ikisha wa pili ni Ibnu Abbas radhiallahu anhu. Lakini ilikuwa kuna masaili mingi ambayo yametofautiana baina ya Zaid bin Thabit na baina ya Ibnu Abbas. Maswahaba wengi walikuwa wanamtegemea Zaid bin Thabit na wanaziona kwamba rai za Ibn Abbas yani ziko kinyume na rai za wengi katika maswahaba. Lakini juu ya hivyo Ibn Abbas radhiallahu anhu hakumkufurisha Zaid bin Thabit, wala hakugombana naye, wala hakupigana naye, wala maana yake hakumsema vibaya kwa watu kwamba labda yule kapotea au ni mtu ambaye hana ilmu yule kwa sababu katofautiana naye yeye. Ibn Abbas radhiallahu anhu. Anakuja Zaid bin Thabit radhiallahu anhu juu ya mnyama. Ibn Abbas anamfuata kwa ajili ya kwenda kumpokea. Ikisha anamwambia hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hivi ndivyo ambavyo tulivyoamrishwa tuwafanyie wanachuoni wetu, tuwaheshimu. Yani Ibn Abbas anamheshimu nani? Zaid bin Thabit. Kisha anasema kwamba hivi ndivyo ambavyo tulivyoamrishwa tukufanyieni nyinyi wanachuoni wetu. Kuna tofauti hapo, yani kuna khilafu kubwa baina ya watu wawili hawa, lakini khilafu hii haikupelekea nini? Ugomvi, chuki baina yao. Zaid bin Thabit anateremka kwenye mnyama wake, anambusu Ibn Abbas radhiallahu anhu, anambusu kisha anamwambia hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina, hivi ndivyo ambavyo tulivyoamrishwa tuwafanyie watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kumbe hata yani ikhtilafu ilitokezea katika wakati wa masahaba ridwanullahi alayhim. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatofautiana na Uthman bin Affan. Ibn Mas'ud sahaba mkubwa, alikuwa na ilmu kubwa, anakuja kutofautiana na khalifa watatu Uthman bin Affan. Wako katika mji wa Maka wakati Uthman bin Affan alikuwa ni khalifa, yani makazi yake yapo Madina. Wameenda kufanya wanawake hija katika mji wa Maka. Uthman bin Affan kafuatana na kikundi kikubwa katika maswahaba. Miongoni mwa masahaba hao ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Uthman bin Affan khalifa watatu akafanya kitu ambacho baadhi ya maswahaba walikiona ni kigeni, manake walistaajabu. Kitu wenyewe ni kwamba aliwasalisha watu sala yenye raka nne, yani sala yenye raka nne akawasalisha kwa raka nne. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoenda Maka anawasalisha watu sala yenye raka nne raka mbili, kwa sababu ni msafiri. Lakini Uthman bin Affan yani akafanya kinyume na alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake katika sala ya dhuhuri mfano anasalisha raka nne, sala ya alasiri pia anasalisha raka nne, sala ya isha pia anasalisha raka nne. Sasa maswahaba wakastaajabu sana, vipi anafanya maana yake kinyume na alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa masahaba ambao walioshadidia katika jambo hili alikuwa ni huyu Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Akasema, vipi utafanya kinyume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anamwambia Uthman bin Affan. Lakini watu wakaja wakashangaa, yani imetokezea khilafu kubwa kidogo baina yake na baina ya Uthman bin Affan, baina Ibn Mas'ud na Uthman bin Affan. Lakini wakati wa Uthman bin Affan anaingia katika swala kusalisha watu, Ibn Mas'ud anaingia na yeye anasali nyuma yake. Sasa watu wanashangaa, vipi unasema kwamba yani yeye kaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unasali nyuma yake? Ibn Mas'ud anamwambia, innal khilafa sharrun, hakika kugombana kwa watu, kutofautiana huko, yani mpaka ikapelekea watu wakagombana, ikawa kuna suu tafahum, mpaka pengine ikapelekea mimi kutenganisha baina ya Waislamu.
Ikawa pengine baadhi ya Waislamu watamfuata yeye na wengine watamfuata Uthman bin Affan. Anawaambia jambo hili ni shari, ni jambo baya hili, ndio maana mimi sijataka kuwatenganisha baina ya Waislamu, nikasali nyuma yake Uthman bin Affan. Sasa unaona namna masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wanafahamu nini maana ya ikhtilaf na namna walivyokuwa wanataamal baina yao kwa jambo ambalo wanatofautiana ndani yake. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio maana ikatokezea maana yake ikhtilafu katika umma, kwa sababu ikhtilafu ni jambo la lazima. Yaani ikiwa hawa tuliowataja wote hawa malaika, mitume mpaka masahaba ridwanullahi alaihim wametofautiana, masahaba wakubwa kabisa wametofautiana, hasa vipi ije iwe kwa Imamu Shafi'i au Imamu Abu Hanifa au Imamu Jabir bin Zaidi au Imamu Ahmad bin Hanbal au Imam Malik bin Anas na wengineo katika maimamu wa fiqh ya Kiislamu rahimahumullah. Vipi hawa wasitofautiane na wakati masahaba tayari walikuwa washatofautiana huko? Ikisha vipi sisi tusitofautiane ikiwa hawa maimamu wakubwa ambao walifikia daraja kubwa sana ya ilmu walitofautiana? Lazima ikhtilafu iwepo katika umma. Isipokuwa kitu ambacho kinachotakiwa kwa umma wa Kiislamu ni kufahamu tu ile namna ya kutofautiana. Wanaita yani fiqhul ikhtilaf au fiqhul khilaf. Kujua ile namna ya kutaamaliana na watu ambao unatofautiana nao. Umetofautiana na madhehebu ya Shafi'i, unajua namna ya kutaamaliana nao. Unaona kwamba hawa ni Waislamu wenzangu, nasali nyuma yao na wao wanasali nyuma yangu mimi. Si makafiri, ni Waislamu kama sisi. Na pia madhehebu ya Shafi wametofautiana na madhehebu ya Kibadhi, lazima wajue namna ya kutaamaliana, yani namna ya kuishi baina yao, ikawa kuna mapenzi baina yao, kuna umoja baina yao, japo kwamba wanatofautiana katika madhehebu. Hili ni jambo muhimu sana katika umma wa Kiislamu, na ikiwa litapatikana jambo hili katika umma wa Kiislamu, basi hapo umma wa Kiislamu ndio utaweza kurejesha ile nguvu na ile izza, utukufu na ile haiba ya Uislamu iliyokuwa wakati huo wa maswahaba ridwanullahi alayhi. Wewe unafikiri yani ni kitu gani ambacho kinapelekea sasa hivi katika ulimwengu wa Uislamu kuuana? Ni kitu gani? Ni kwa sababu yani, sababu moja kubwa ni kwa sababu za kimadhehebu. Huyu anamwangalia huyu ni Shia, huyu anamwangalia mwingine huyu ni Ahlus Sunna, huyu anamuona huyu ni kafiri, na yule anamwangalia mwingine kwamba ni kafiri pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona hao Waislamu wenzao hawa ni makafiri zaidi kuliko hata wale Waislamu wa asli. Hili jambo utalishangaa, lakini ndio hivyo yani. Kuna baadhi ya watu katika nchi za huko ambapo kuna vita huko, utaona sababu kubwa ni kwamba madhehebu, huyu anamuona huyu ni kafiri na huyu anamuona mwenzake kwamba ni kafiri, ikapelekea ugomvi baina yao na kuuana. Wakaona kwamba vile ni vita, maana yake ni kama jihadi fi sabilillah, kwa sababu wale ni makafiri wanaona. Sasa vipi Uislamu unafikia katika hali kama hii, watu kuuana, kugombana, kufarikiana? Ni kwa sababu ya kukosekana alwahdatul islamia, umoja wa Kiislamu baina ya Waislamu. Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu anasema kwamba la uhibbu anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yakhtalifun, sipendi kuwaona maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam hawatofautiani. Umar ibn Abdul Aziz ambaye ni khalifa, ni kiongozi wa Kiislamu mkubwa tena katika yani tabi'in, anasema kwamba mimi sipendi kuwaona maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawatofautiani. Mimi napenda niwaone wanatofautiana. Limadha? Lianna fil ikhtilafi si'a fi din, kwa sababu katika Uislamu ndio inapatikana ile upana wa dini, zinapatikana rai nyingi katika dini, inapatikana maana yake ule Ile kuchangamsha akili, maana kila mmoja akatumia akili yake kwa ajili ya kufikia katika jambo lililokuwa na haki zaidi kwake. Na pia wakasema baadhi ya salafu salih, wakasema kwamba ikhtilafu al-ummati rahma, kutofautiana kwa umma wa Kiislamu ni rehma. Hiyo ni sababu, yani katika sababu ambazo zilizopelekea kuwa kuna udhaifu mkubwa katika umma wa Kiislamu. Kuna sababu nyingi yani, lakini miongoni mwa sababu pia ni intisharu al-maasi, ni kuenea kwa maasi katika jamii za Kiislamu. Kuenea kwa maasi. Maasi yamepelekea kwamba Waislamu wapate udhalilifu, yani wapate unyonge, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampendi mtu asi. Ukishakuwa ni mtu unafanya maasi, maana yake wewe umeweka vita, fanya ugomvi baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi katika jamii za Kiislamu ni Waislamu kwa majina. Jamii zetu nyingi za Kiislamu tunaishi kwamba ni Waislamu kwa kuzaliwa, Muislamu jina. Lakini ukiangalia mambo mengi ambayo yanafanyika katika jamii zetu yanaendana kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika jamii za Kiislamu utakuta vituko vingi vya maasi, sampuli tofauti za mukhalafat, yani kuenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi chungu nzima, yani madhambi ya kulewa, madhambi ya riba, madhambi ya zinaa, na madhambi pengine ya kugombana baina ya Waislamu bila ya kuwepo sababu za kisheria, na dhambi nyingi ambazo zimeenea katika jamii. Hizi dhambi zina athari kubwa sana. Dhambi zina athari kubwa sana. Hii peke yake inahitaji darsa kubwa kuelezea athari maasi. Athari za maasi ni nyingi sana, lakini athari kubwa miongoni mwa athari hizo ni kwamba maasi yanapelekea uadui baina ya Waislamu. Yale maasi yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaletea adhabu watu kwa kutia uadui au kwa kuingia uadui baina ya watu kwa sababu ya kufanya maasi. Kwa hiyo watu wakishakuwa ni maadui wanagombana, maana yake ule umoja ndo unaondoka na ile nguvu ndo inaondoka, kwa sababu umoja ni nguvu. Mwenyezi Mungu anasema wa minal ladhina qalu inna nasara akhadhna mithaqahum fanasu hadhan mimma dhukiru bihi faaghrayna bainahum aladawata walbaghdhaa. Na katika wale wa Kristo tulichukua ahadi kwa wao, fanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakakosea au wakasahau wakaghafilika na sehemu ndogo tu katika yale ambayo waliofundishwa katika dini, wakaenda kinyume maana yake katika sehemu ndogo tu katika dini. Faaghraina bainahumul adawata walbaghdha, tukatia baina yao uadui na bughdha. Kwa hiyo sitaki kurefusha sana katika maudhui, yani muhimu kwamba tunatakiwa sisi Waislamu, yani kila mmoja ajue kwamba ana jukumu katika hii dini, na kwamba kila Muislamu yajibu alaihi an ya'tazza bil Islam, inawajibika juu yake kujifakharisha kwa Uislamu, yani kuona fahari kwamba yeye ni Muislamu, ikisha akajua jukumu lake kwamba anatakiwa naye pia awe na bidii ya hii dini kuenea, watu wakajua dini, wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa maana yake ana uchungu wa dini, anapenda kwamba na yeye siku moja aone Waislamu wana nguvu, aone Waislamu wako pamoja. Hili ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu, kwa kila Muislamu inawajibika tuwe namna hiyo. Inshallah tutafikia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tumeyazungumza yawe katika fi mizani hasanatina, katika mizani ya mema yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba pia arejeshe umoja katika jamii za Kiislamu, na aondoshe maasi, aondoshe fitna, aondoshe adawa katika jamii za Kiislamu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.